Naam, tuelekee basi katika hoja ya wadau wetu kama ilivyo ada, ambayo hoja ya leo imetolewa naye si kitu ya Tiku, yeye akisema kuwa mume wangu hajishughulishi na familia, namfanyia kila kitu, nimechoka.
Na asema kwamba nikimnukuu hapa, mimi ni mwanamke nimeolewa sasa yapata miaka 5, ila mume wangu ni kama mke wangu, yani mimi ni mume wake. Amekuwa hajishughulishi na familia yake, yani mke na watoto, hivyo namlisha, namvika, namfanyia kila kitu, na nisipofanya ananitukana sana.
Anaendelea kwa kusema yeye anafanya kazi, anapata hela, ila akizipata anazitoa zote sadaka kanisani. Hana muda hata na tendo la ndoa, anakesha usiku kucha sebuleni akiomba utajiri. Hali hiyo imenifanya nitamani kuachana naye, ila sisi ni Wakristo, sio vizuri kuachana, tutamkosea Mungu. Na anasema kwamba anaomba ushauri.
Naam, yeye akiomba ushauri hivyo, tuangalie takwimu zetu tunasemaje. Tumekusanya maoni zaidi ya 5,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha 80% ya wachangiaji wameshauri amtafutie msaada wa haraka wa kiroho au ushauri nasaha, kwani inawezekana ana tatizo kubwa aidha la kiroho au la kiakili linalopelekea kutelekeza familia. 20% kwa upande mwingine ya wachangiaji wamemshauri aachane naye, kwani ni dhahiri hafai kuwa mume.
Ndio tunasema hivi ni viji mambo. Tuangalie basi mdau wetu umeweza kutuandikia nini. Huyu wa kwanza anaitwa Jidula Mbambasi. Yeye anasema achana naye, mwanaume majukumu ya ndani ni yake, labda awe hana, halafu anaomba utajiri upi wakati kila chanzo cha pesa ambacho ndio mtaji mwenyewe yeye anautoa sadaka? Atapata wapi huo utajiri? Au anafikiri pesa zitamdondokea?
Sifahamu. MTK ni wa pili kutoa maoni, anasema kwamba tafuta washauri wampe ushauri nasaha. Ni wazi ana matatizo ya afya ya akili na kisaikolojia. Mwanaume kweli kweli hujitafutia na huona fahari kuweza kujitegemeza au kuiwezesha familia yake katika mambo mbalimbali kama chakula, mavazi, elimu, matibabu na makazi. Hawezi kufanya hivyo.
Na katika sakata hilo basi, je, una ushauri gani kwa mwanamke huyu? Shiriki mjadala huu kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Mpaka hapo nafikiri unakuwa hatuna la ziada na tunaweka nukta katika Jamii Leo ya siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Kama ilivyo kila siku, tafadhali usikose kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali, YouTube, Instagram, Facebook na Twitter, kote @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Khadija Mzee.